Based government coalition have criticized former Deputy President Rigathi Gachagua over his remarks urging foreign tourists to avoid visiting Kenya, saying the tourism sector should never be dragged into political disputes. They have also urged Coast residents to register for national identity cards to enable them to vote for President William Ruto and give him a second term to continue implementing his development agenda. Mike Chalo reports.
Days after Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua urged foreign tourists to avoid visiting Kenya, citing political tensions and the activity of goons as threat to their safety, leaders allied to the broad-based government have strongly condemned these remarks. The leaders described the comments as reckless and harmful to the country's tourist industry and the wider national economy.
Utalii ndio nguzo ya uchumi wa hapa, na inasikitisha kusikia mtu anasema watalii wasikuje Kenya. Mtu kama huyo tutakuja kuonana na yeye mundu humundu.
Huyo Gachagua huyo tunamwambia hakuna mahali atapumua, tutakanyanga yeye shingo sawa sawa ili asije akapumua pahali popote.
Led by National Assembly Speaker Moses Wetangula, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, and President William Ruto's aide Farouk Kibet, the leaders cautioned politicians against making statements that could discourage tourists and investors from visiting or investing in Kenya.
Watalii wakija hapa, hoteli zetu zinafanya kazi, wanakuja hata kwa kioski hapa, wanapita wananunua ushanga ya watoto, ushanga ya kina mama. Hiyo pesa inaingia katika uchumi wetu.
Kwa nini yeye anapinga Wakenya wengine wa pwani wasipate chochote? Ashindwe asishindwe?
The leaders also called on the coast residents to apply for national identity cards and register as voters, saying this will enable them re-elect President William Ruto for a second term and allow him to build on his development agenda record in the coast region and across the country.
Tumekubaliana kama viongozi wa pwani, safari hii hatutaongozwa na watu wa kutoka nje. Wa pwani, viongozi wa pwani, tuko na mwelekeo wa watu wetu, na watu wa pwani tutawaambia tutaenda wapi, na tushakubaliana tunaenda kwa William Samoei Ruto.
Mike Chelo, TV47.